Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Tunaendelea tena na somo letu zuri, Atukuzwe Roho Mtakatifu. Tupo kwenye somo la kumpendeza Mungu. Tumemaliza kuangalia nini maana ya kumpendeza Mungu. Tumeingia kwenye kipengele kingine sasa, faida za kumpendeza Mungu. Amen. Hizi ni faida za kumpendeza Mungu. Namba moja, kumpendeza Mungu. Ukimpendeza Mungu utapata kibali. Amen. Mungu anakupa kibali kikubwa mno popote pale utakapokuwepo. Faida ya kuishi kama Mungu anavyotaka. Faida ya kuishi kama neno la Mungu linavyoagiza. Faida ya kuishi kama Yesu anavyotaka. Namba moja, Mungu anakupa kibali kikubwa mno popote utakapokanyaga. Popote utakapotokea utakuwa una kibali kikubwa mno. Yaani unapata kibali. Amen. Mithali 16:7. Sorry, nipunguze sauti kidogo. Mithali 16:7. Mithali 16:7. Neno la Mungu linasema, njia za mtu zikimpendeza Mungu, hata adui zake huwapatanisha naye. Yaani hata mtu angekuchukia kwa kiwango gani, hata mtu angekufanyia visa vya kiwango gani, kwa sababu ukimpendeza Mungu, moja, Mungu atakufungulia mbingu. Mambo mengi yatakuwa mazuri kwako. Huyu aliyekuchukia wewe, aliyekutakia mabaya wewe, yaani atatafuta njia ya kupatana na wewe, kwa sababu ukimpendeza Mungu anakupa kibali cha ajabu, sio kibali cha kawaida. Utaona faida nyingi za kumpendeza Mungu. Sasa faida hizi zote hizi unakuwa nazo. Sasa ukiwa na faida hizo zote, automatically hata adui yako atakuwa rafiki yako, hata aliyekuwazia mabaya atakuwa rafiki yako. Atatafuta, hata akiona aibu kusogea kwako, lakini atatamani moyoni mwake kwamba angalikuwa karibu na wewe. Amen. Zaburi 5:12. Zaburi 5:12. Neno la Mungu linasema, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Amen. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Amen. Hizi ndio faida za kumpendeza Mungu. Ukimpendeza Mungu utapata kibali kia ajabu mno. Utapata kibali popote utakapokanyaga. Maisha yako yatakuwa nafuu mno, maana yake utapata kibali cha Mungu mwenyewe. Amen. Mithali 3:1-4. Mithali 3. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Maana nitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Amen. Utapata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Amen, amen, amen. Hizi ni faida za kumpendeza Mungu. Tupo kwenye namba 1 kwamba utapata kibali kikuu mno. Mwanzo 39, kitabu cha Mwanzo kabisa, sura ya 39 mstari ule wa 21 mpaka 23. 21, 23. Neno Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyajua. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Amen. Amen, amen, amen. Faida ya pili ya kumpendeza Mungu, utapata baraka kuu. Yaani Mungu atakubariki wewe na uzao wako hata milele kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Amen. Mungu atakutajirisha, atabariki kila utakachogusa kukifanya. Namba 2 hiyo, utapata baraka kuu. Faida za kumpendeza Mungu hizi. Amen. Kwa hiyo tupo kwenye namba 2, faida za kumpendeza Mungu. Faida ya pili ni utapata baraka kuu. Amen. Tunaanza na Zaburi 1:1 hadi 3. Zaburi sura ya kwanza. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Amen. Hizi ndio faida za kumpendeza Mungu. Amen. Kumbukumbu la Torati, Mithali 10. Ngoja nisome kwanza Mithali. Mithali 10:22. Mithali 10:22. Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Nimeongea kwenye video zilizotangulia kwamba formula ya kubarikiwa au kutajirika kwa mtu wa rohoni ni tofauti na kwa mtu wa mwilini. Kwa mtu wa rohoni sisi formula yetu 1 jumlisha 1 sasa na 20, na wala usituulize. Amen. Kwa sababu ni Mungu yeye ndo anayefanya, sio sisi kwa akili zetu, sio kwa ufahamu wetu. Amen. Kwa hiyo kwenye bahari Mungu anafanya njia, kwenye mwamba mgumu Mungu anatoa maji, pasipokuwa na chochote Mungu anafanya. Amen. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, faida za kumpendeza Mungu ndio hizi, kwamba utapata baraka kuu. Mungu yeye mwenyewe atakutajirisha. Mungu yeye mwenyewe atakubariki. Mungu yeye mwenyewe atakufungulia milango ya mbinguni na madirisha yote ya mbinguni. Mungu yeye mwenyewe atakupa kibali. Mungu yeye mwenyewe atasimama nawe. Amen. Tunaendelea. Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 6. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Amen. Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Neno la Mungu linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lako alilowapia baba zako kama hivi leo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Amen. Zaburi 112:1 hadi 3. Zaburi 112 1 hadi 3. Neno la Mungu linasema, haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Amen.
Haya maandiko ninayokupa, ukiwa ni mtu ambaye unampendeza Mungu, unaona kabisa unaenenda kama Mungu anavyotaka, haya ndio maandiko ya kusimamia kwenye maombi. Unavyoomba unamkumbusha Mungu ahadi zake. Ndio maana natoa maandiko mengi ili kusudi upate kudonoa maandiko ambayo yatakusaidia kusimamia kwenye maombi, unavoteka vitu vyako kwenye ulimwengu wa roho, unavochukua vitu vyako kwenye ulimwengu wa roho. Maana tunaanza kwenye ulimwengu wa roho, ndio vinakuja kuthibitika kwenye ulimwengu wa mwili. Nimesema kwenye video zilizotangulia, hata wachawi na walozi wanapokuloga wewe usiku, wanapotaka kukupa wewe magonjwa au wanapotaka kukufilisi wewe, hawaanzi kukufilisi wala hawakutumii majambazi, wala kukufilisi kwenye ulimwengu wa mwili. Wanaanza kukufilisi wewe kwenye ulimwengu wa roho. Ndiko wanaokufilisia wewe huko. Huko ndo wanakupa magonjwa huko. Huko ndo wanakupa dhiki matabu huko. Huko ndo wanakufunga huko. Huko ndo wanasababisha mambo yote ya kuharibikie wewe huko. Sasa na sisi tunawafuata huko huko rohoni. Tunawafumua huko huko, tunanyang'anya vyetu huko huko, tunamkumbusha Mungu ahadi zake huko huko rohoni. Kwa hiyo tunathibitika kwenye ulimwengu wa mwili, lakini vitu vilivyoanza kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Kwa hiyo ni lazima tujitambue kama wao wanafanya ulimwengu wa roho, na sisi lazima tuwaendee huko huko ulimwengu wa roho. Tukabebe vilivyo vyetu ulimwengu wa roho huko huko waliko. Wametuloga ulimwengu wa roho, wamefunga mambo ulimwengu wa roho, tunaenda kufungua ulimwengu wa roho. Kwa hiyo haya maandiko ninayokupa, unatafuta maandiko ambayo yatakusaidia kusimamia kwenye maombi, kwa sababu tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Kwa hiyo kama hizi ndio faida za kumpendeza Mungu, unajua kabisa unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini maisha yamegoma. Haya maandiko ndio unaenda nayo kwenye maombi, unaenda kuvunja na kudai huko vitu kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Kama wanavyofunga watu kwenye ulimwengu wa roho, ndivyo na sisi tunaenda kufungua ulimwengu wa roho, ndivyo tunaenda kutaka vitu vyetu vilivyotekwa na wao huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Kwa hiyo tunawafuata huko huko ulimwengu wa roho, tunamalizana ulimwengu wa roho, alafu maisha mema yanathibitika ulimwengu wa mwili. Tusikubali kubali tu, kwa sababu mimi sijawahi kuona mchawi ambaye anamloga mtu magonjwa, anataka kumpa mtu magonjwa, akamletea sindano yenye magonjwa, akaja akamchoma chui sindano yenye magonjwa. Anachofanya anamloga kwenye ulimwengu wa roho huko gizani. Sasa na sisi tunaenda kuwafumua huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Tunataka vitu vyetu, uzima wetu, baraka zetu, neema zetu huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Tunawafuata huko huko ulimwengu wa roho. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, aliyetupa haki, aliyetupa kibali, aliyetupa mamlaka ya kuweza kufanya yote kwa kifo chake pale msalabani. Amen. Hakuna kuogopa, tunawafuata huko huko waliko. Walichofunga kwenye ulimwengu wa roho, tunaenda kufungua huko huko kwenye ulimwengu wa roho ili maisha yetu yabadilike kwenye ulimwengu wa mwili. Amen. Sijaona mchawi yoyote anapotaka kumfilisi mtu, anaokodi majambazi, anawapeleka kwa mtu akamwibie. No, anaenda kumfunga mtu uchumi wake kwenye ulimwengu wa roho. Kwa lazima na sisi wa Kristo tuamke, tuteke vitu vyetu ulimwengu wa roho, tufumue ulimwengu wa roho, tubadilike mtazamo, tuone kwamba kumbe tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Amen. Chochote tunachokiona kinatokea kwenye ulimwengu wa mwili leo ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo na sisi lazima tujiongeze kwamba kumbe wao wanatuonea kwenye ulimwengu wa roho, tunawafuata huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Maana yake ni nini? Nakupa maandiko mengi haya. Kama unaona kabisa wewe unaishi kwa kumpendeza Mungu, halafu milango bado haijafunguka, halafu neema bado hazijafunguka, halafu ahadi alizoziahidi Mungu bado hazijafunguka, ndio unachukua haya maandiko unasimamia kwenye maombi. Unavoomba unampa Mungu na maandiko. Usiombe hivi hivi kinywa kinywa kimya kimya, mkumbushe mna maandiko. Amen. Ndio maana natoa maandiko mengi sana ili yatoe msaada kwenye maisha unapofanya maombi, hata unapoongea tu na Mungu. Amen. Unamwambia Mungu, sikiliza, imeandikwa kwamba mimi nikikupendeza wewe, nikiishi kama wewe Mungu unavyotaka, utanipa kibali, utanipa baraka. Maana yake ni nini? Kwamba Mungu, sikiliza, hapa nilipo namba moja, mimi nimeshabarikiwa. Yaani nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Sasa hizo baraka zimefichwa fichwa wapi ndio mimi sielewi. Sasa ndio mimi naenda kuziteka huko ziliko. Kila pando ambalo adui amelipanda, ambalo Mungu hakulipanda kwenye maisha yangu, ninaling'oa kwa jina la Yesu. Unatumia maandiko, unang'oa, unang'oa. Unayekuja tena kwamba nimepewa amri katika Luka 10:19 ya kukanyaga nyoka na nge na kwa Mungu mzote za mwovu adui. Sasa Kukanyaga kila kilichoteka maisha yangu, kila kilichoteka kibali changu, kila kilichoteka baraka zangu, unaharibu, unabomoa, unateketeza. Alafu unarudi sasa unamwambia Mungu, imeandikwa nikikupendeza katika Kumbukumbu la Torati 28:1-6 kwamba nitabarikiwa niingiapo, nitabarikiwa nitokapo, utabarikiwa uzao wa tumbo langu, itabarikiwa hivi. Unamkumbusha Mungu kwa maandiko. Omba kwa maandiko. Saa hizi inabidi tuwe serious, yani tuwe serious. Ulimwengu wa leo ni halisi. Unaweza ukataabika hapa duniani wakati Mungu ameshatupa vitu vyote. Neema, baraka zote ameshatupa. Yesu alishakufa msalabani pale. Alishatupa uhaki wa kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri, ili kusudi tuweze kuishi maisha yale maisha ambayo Yesu aliyakusudia. Yesu hakufa bure. Alikufa kusudi tuenjoy maisha. Ndio maana akasema, anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtapewa kwa ziada. Yaani kwamba tukimpendeza Mungu, yani yeye ndo anayeshughulika na maisha yetu. Amen. Kwa hiyo sisi hatuna stress. Sisi kazi yetu ni kumpendeza Mungu, mbingu zinatufungukia. Amen. Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 8:18. Hiyo tumeshaisoma. Amen. Hiyo tumeshaisoma. Sasa hizi tupo kwenye Zaburi 112:1-3. Zaburi 112:1-3. Anasema haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Kimpendeza Mungu hakuna umaskini, hakuna kukubali. Tunaenda kuteka huko huko wanakominya huko ulimwengu wa roho, na sisi tunawafuata huko huko, kwa sababu tuna mamlaka na Mungu ametupa uwezo na mamlaka na nguvu kupitia jina la Yesu na damu ya Yesu na kifo cha Yesu pale Kalvari. Amen. Isaya 54:13. Isaya 54:13. Isaya 54:13. Neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. 54. Oh, yes. Kwa hiyo ina maana tunapobarikiwa, unapobarikiwa haubarikiwi wewe peke yako, na uzao wa tumbo lako, na uzao wako. Amen. Yaani unabarikiwa wewe na uzao wako kwa sababu unampendeza Mungu. Tupo kwenye faida za kumpendeza Mungu. Faida ya kwanza tunasema utapata kibali kikuu. Faida ya pili tunasema ni utapata baraka kuu. Amen. Hapa Mungu anakutajirisha yeye, Mungu anakubariki yeye. Usiangalie elimu yako, usiangalie umetoka kwenye background gani, usiangalie familia yako inakuwaje, usiangalie chochote. Kwa Mungu 1 jumlisha 1 sawa na 50, alafu usimuulize. Yaani usimwekee Mungu mipaka, ndio point. Usimwekee Mungu mipaka. Tunapokuja kusema tunataka baraka za Mungu za ulimwengu wa roho, maana yake ni kwamba Mungu anatupa kile ambacho alitukusudia kabla hajatungwa mimba tumboni mwa mama zetu. Amen. Kila mtu unayemwona chini ya jua hili Mungu alimbarikia. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo, aliumba kila kitu, hapo akamleta mwanadamu akasema uende ukatawale. Ukatawale. Kwa hiyo kuna baraka automatically za yani kabla hujatungwa mimba tumboni, ila adui anaziminyaminya, anaziminyaminya. Kwa hiyo hakuna kuangalia umetoka background gani, hakuna kuangalia umesoma hujasoma, hakuna kuangalia una nini hauna nini. Yaani hao mambo mengine sisi hayatuhusu, kwa sababu yeye anafanya njia pasipokuwa na njia. Anafungua madirisha yake mbinguni, anafungua na mamvua na manini hivyo. Kwenye bahari ya Shamu anafanya njia, kwenye miamba anatoa maji, kwa ambako hakuna chakula alilisha watu 5,000, ambako hakuna nini alilisha watu wengine 4,000. Alimlisha Elia kwa kunguru, aliwapa wana wa Israeli chakula na maji kwa miaka 40. Usianze kujiuliza kwamba mimi nitabarikiwa kutoka wapi, mimi nitakuwaje? No, wewe fanya kile Mungu alichokuagiza. Amen. Ishi kulingana na Mungu anavyoagiza, alafu dai haki yako. Umemaliza. Anafanyaje? It's none of our business. Hayatuhusu. Hayo yanamuhusu yeye aliyetuumba. Yanamuhusu yeye aliyeweka misingi ya dunia. Anasema katika Hosea 2 kwamba fedha na dhahabu ni mali yake. Yaani yeye anaweza akaamuru chochote kikatoa na kinatoa na kinafanya, kwa sababu vyote ni mali yake. Mungu ameumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, jumlisha shetani ambaye anakuja kutusumbua sumbua na kutufungia baraka. Tunafuata huko huko.
Huko huko waachie vile ambavyo Mungu alivikusudia kwenye maisha yetu, lakini lazima tuishi kwa kumpendeza Mungu. Hicho ndio sifa namba 1. Amen. Ukiishi kwa kumpendeza Mungu, sasa hizi ndio faida za kumpendeza Mungu. Unakuwa una haki. Yaani hata unapoongea una haki kwa sababu unakuwa unajua unaishi kwa kumpendeza Mungu. Amen. Namba 3, faida ya kumpendeza Mungu ni unapata ulinzi mkali wa kimungu. Faida ya tatu ya kumpendeza Mungu ni ulinzi wa kimungu. Mungu anakulinda mwenyewe na anakutetea mwenyewe. Amen. Hapa tunaona hata Yesu amesema hata kama mkipelekwa popote mabarazani wapi. Yaani hapa anaposema mkipelekwa popote mabarazani sijui wapi, sio mabarazani tu, hata kama unaenda kwenye interview ya kutafuta kazi, usijiulize ulize utasema nini. Roho Mtakatifu yeye atakusaidia cha kusema. Unajua tusiwe tunajibebesha mizigo. Mizigo mingine tumtwikage Yesu mwenyewe. Ameshatuwekea mlango. Amen. Tunaenda kwenye interview, unataka kutumia akili zako, utapata wapi? Utashinda vipi kwenye hiyo interview? Tunamwacha Roho Mtakatifu yeye ndo aongee, yeye ndo afanye. Yaani si kazi yetu ni kuishi kama Mungu anavyotaka tu. Basi mengineyo hayo tunamwachia yeye. Amen. Zaburi 34:7. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho ni halisi. Amen. Kwa hiyo tukiamua kuishi ulimwengu wa roho, tuwe wa rohoni kweli kweli. Tusiwe wa rohoni huku tunataka tuwe wa mwilini. Tuwe wa rohoni. Ndio maana unaangalia ilivyokuwa wakati wa wana wa Israeli. Hivi kwa akili ya kawaida, kwenye bahari inapatikana njia, kwenye miamba inatokea hivi. Wakati wa Joshua amesimamisha jua na mwezi ili apate kupigana na wale wa Amaleki. Yaani tunaangalia mambo mazito ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha ya mwanadamu. Maana yake ni nini? Kwamba tukiishi rohoni, Mungu mwenyewe anashuka kututetea. Amen. Zaburi 34:7. Zaburi 34:7. Zaburi 34 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Yaani wewe ukimcha Bwana, malaika yeye anazunguka huku na yaani ndio maana tunasema tumezungukwa na malaika wenye mapanga yenye makali kuwili. Kila kona tuna ulinzi mkali sana. Kwa sababu gani? Ukiwa vizuri na Mungu, Mungu analinda vyake. Mungu analinda vyake. Haina haja ya kuogopa. Amen. Isaya 54:17. Isaya 54:17. Amen. Isaya 54:17. Neno la Mungu linasema, kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi na juu yako wewe utakayesikiliza video hii haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Yaani hata kama mtu akiwa amekosea, ndio maana mtu wa Mungu Bwana ni wa Mungu. Shetani hana mamlaka naye. Hata kama akiwa bahati mbaya ameteleza, amekosea, shetani hana mamlaka ya kumhukumu. Na sio shetani tu, hata mwanadamu ukinyenyua kinywa unakuta unapata madhara. Kwa sababu gani? Kila silaha itakayofanyika juu yao wanaomwamini Kristo haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yao katika hukumu, sisi ndio tunahukumu ule ulimi kuwa mkosa. Rabasaika monta rabashanda rabokorabasika. Kwa sababu hiyo ndio haki yetu sisi tuliomwamini Kristo. Sio kila mtu anatoka anaweza akaongea ongea tu kila kitu. No. Amen. Asema Bwana wa majeshi. Amen. Isaya 54:17 hii. Hizi ndo nakupa nondo kama una, yani hizi ndo nondo za masomo haya, ndo maandiko haya ndo ya kusimamia kwenye maombi. Wewe unaona kuna watu wanakutafuta tafuta na kuwinda winda. Njoo na Isaya 54:17. Kila silaha itakayoinuka juu yangu katika hukumu, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu katika hukumu na hukumu kuwa mkosa. Yaani maana yake kuna wale wachongezi chongezi kazini wenye vidomo domo virefu kama hivi, unavifyeka hivyo vimdomo. Kuna wale atukuza Yesu Kristo Nazareti, Simba wa kabila.
La Yuda, anayetupa haki, anayetupa kibali, anayetupa neema kwa kazi yake kuu aliyofanya pale Kalvari. Amen. Kwa kifo chake pale Kalvari, maisha yetu yamebadilika, tunakuwa na haki na ujasiri mbele zake. Amen. Mithali 18:10. Mithali 18:10. Mithali sura ya 18 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki huikimbilia akawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki huikimbilia akawa salama. Yaani kazi yetu sisi ni moja tu, kumpendeza Mungu. Tuishi kama Mungu alivyoagiza. Usifanye hivi, usifanye. Nenda hapa, nenda. Usifanye hiki. Tuachane na mambo ambayo tumeambiwa tusiyafanye. Tuachane nayo, tuendelee na maisha. Amen. Tumpendeze Mungu. Hizi ndio faida za kumpendeza Mungu. Amen. Yeye anashughulika na maisha yetu. Amen. Amen, amen, amen. Utapata ulinzi mkali wa kimungu. Mungu atakulinda, atakutetea, Mungu atakupigania. Amen. Zaburi 121:5 hadi 8. Zaburi 121 mstari wa 5 hadi wa 8. Haijalishi unapita wapi, haijalishi, ni sehemu tu ya maisha hayo. Hiyo ni sehemu ya maisha tu, lakini tukiishi kama Mungu alivyofanya, yote Mungu anayarekebisha. 5:8, neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Amen, amen, amen. Mstari wa 5 narudia tena hadi wa 8. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Faida za kumpendeza Mungu, utapata ulinzi mkali wa kimungu. Mungu atakulinda, Mungu atakupigania. Amen. Tunaenda kwenye faida ya 4 ya kumpendeza Mungu. Tumeangalia faida ya kwanza, utapata kibali kikuu. Faida ya pili utapata baraka. Faida ya tatu utapata ulinzi. Faida ya 4 utapata ushindi mkuu. Bwana atakupigania. Adui atakuja kwa njia moja, ataondoka kwako kwa njia 7. Utapata ushindi wa kila kitu, iwe kwenye majaribu, iwe kwenye magumu, kwa sababu kuna wakati unaweza ukapita mahali ambapo hupaelewi, lakini utatoka kwa ushindi mkuu, kwa sababu si wewe utakayepita hapo, bali Bwana atapita pamoja nawe. Hata kama ingelikuwa ni kwenye miba mikali kiwango gani, yeye Bwana atakubeba kifuani, halafu yeye atatembea kwenye ile miba akiwa na mabuti yake imara ambayo miba haimuingii. Wewe ukiwa unaenjoy maisha kifuani pake. Yaani atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Haijalishi uko wakati gani, watu nje wanashika vichwa hivi, wanasema huyu atatokaje hapa? Lakini kwa sababu wewe unampendeza Bwana, Bwana yeye atapita na wewe mahali hapo, yeye atakubeba wewe kifuani, wewe utakuwa kifuani, yeye ndo atapita kwenye pale pagumu, halafu atakuona upo ng'ambo ya pili. Amen. Hiyo ndo kazi ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani ili kusudi tupate kuishi maisha aliyoyakusudia yeye kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Amen. Zaburi ya 44:3. Zaburi ya 44. Amen. Zaburi ya 44 mstari wa 3. 44 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nguvu na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. E Mungu, wewe ndiwe mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Amen. Yaani wana wa Israeli walikuwa wanashinda, Na walivyokuwa wanapita hapa, Daudi anasimulia kwamba haikuwa kwa upanga wao ndio waliokoka, haikuwa kwa uwezo wao, kwa akili zao, bali kwa mkono wa Mungu ulio hodari. Ndivyo ambavyo sasa hata wewe hapo ninapokuambia, haijalishi unapita wapi, wewe kazi yako ni moja tu, kumpendeza Mungu. Ishi kama Mungu alivyoagiza, fanya yale Mungu aliyosema, umemaliza, mengineyo kazi yake. Amen. Ukiona mambo hayaendi kama unavyotarajia, unarudi tu kwenye maandiko na maombi, unamkumbusha kwa maandiko na maombi. Usinungunike lakini, usilalamike lakini, unamkumbusha tu kwa maandiko na maombi. Amen. Yaani hakuna maisha matamu kama maisha kuwa ndani ya Kristo. Ni maisha matamu kupita utamu wote. Kwa sababu adui anakuja kwa njia moja, anaseti mipango yake, anaweka mambo yake, anafanya hivi. Alafu kwa sababu tuna Roho Mtakatifu, wewe umelala tu hivi nakwambia, Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, sikia nikwambie. Aisee kuna 1 2 3. Hapa funga na kuomba siku 2 au 3 au 7. Hapa bomoa, kuna hiki. Unakuja unaona fumua kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili huku wameshasambaratika, kwa sababu wanaanzia mambo kwenye ulimwengu wa roho yanakuja kuthibitika kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo na sisi tunapangua mambo ya ulimwengu wa roho yanakuja kupata ushindi ulimwengu wa mwili. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akafa pale msalabani, akatununua kwa damu ya thamani inayotupa haki na ujasiri wa kwenda mbele zake. Anatupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za mwovu adui, wala hakuna chochote kitakachotudhuru. Umepewa wewe hiyo amri ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za mwovu adui, na hakuna chochote kitakachokudhuru. Luka 10:19 hiyo. Amen. Lakini uishi kwa kumpendeza Mungu. Huwezi kukurupuka unamvamia shetani uko kwenye ufalme wake. Toka kwenye ufalme wa shetani, njoo kwenye ufalme wa nuru, alafu tumchabange shetani. Maisha yetu yanaenda hivi. Kama walivyokuwa wanatufunga enzi hizo tulivyokuwa gizani, hatuna mtetezi, wanatuonea kwenye ulimwengu wa roho, wanafunga baraka zetu, wanafunga neema zetu, na hatuna namna ya kuzidai. Maana ukifungwa na shetani na uko kwa shetani utazidaiji. Lakini ukiwa kwenye nuru, akijaribu yoyote kusogea kwenye anga zako, una uhuru wa kumfumua kwa mifumuo yoyote unayotaka wewe, kwa sababu Mungu amekupa mamlaka, Mungu amekupa amri, Mungu amekupa nguvu, Mungu amekupa uwezo huo. Mungu anapigana yeye, wewe unamwambia tu, unafumua kweli kweli, na Mungu akifumua anafumua haswa. Mpaka wanashindwa kujielewa na sahau na njia waliotokea. Tumekwambia adui atakuja kwa njia moja, ataondoka kwa njia saba. Amen. Kumbukumbu la Torati 24. Kumbukumbu la Torati 24. Amen. Kwa hiyo hapo Wakristo tujielewe, yaani si kazi yetu ni kuishi kama Mungu alivyoagiza. Ehe. Yaani wewe hakikisha kwamba unafanya yale ambayo unakuwa na bidii ya kufanya kile ambacho Mungu ameagiza. Kwepa dhambi, epuka dhambi, tii neno la Mungu, soma neno la Mungu, mtafute Mungu kwa bidii, fanya mambo ya Mungu kwa bidii. Basi. Alafu baadaye ajichanganye mtu kwenye anga zako, au unaona mambo yako tu hayaendi. Mara kazini unaona sijui kuna hivi na hivi, unafumua kwenye ulimwengu wa roho. Mara unaona sijui kuna mambo gani, unafumua kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu unakuwa una mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4. Amen. Neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Amen. Warumi 8:3. Warumi 8:3. Neno la Mungu linasema, amen, Bwana atawapigania hata kwenye magumu. Warumi 8 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe kwa mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusiwenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Amen. Sisi tunafuata mambo ya Roho, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima wa milele. Amen. Yaani Bwana anatupigania kwenye kila kitu, mpaka kwenye maisha ya kumpendeza Mungu. Mpaka kwenye maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kuishi kama Mungu anavyotaka. Yeye ndo anayetupigania kwa sababu Kristo alikufa pale msalabani. Amen. Kristo alikufa pale msalabani ili aweze kutuokoa na kila mambo yoyote yale. Yaani yeye ndo anayetupa ushindi kwenye kila idara. Amen. Kutoka 14:14. Kutoka 14:14. Mungu anatupigania na sisi tunanyamaza kimya kwenye kila jambo lolote. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana anatupigania sisi tunanyamaza. Yaani anatupigania yeye ni tunashinda. Nani atashindana na Bwana tukashindwa? Kwa hiyo anatupigania kwenye kumpendeza Mungu, tuishi kwa kumpendeza. Yaani sisi tunafanya bidii lakini yeye ndo anatusaidia, anatupigania, anatupa ushindi, tunampendeza Mungu, tunaishi rohoni, tunafanya hivi. Baada ya hapo sasa kitakachosogea kutaka kutuvuruga, hicho Mungu anamalizana nacho. Sisi tunamalizana nacho kwenye maombi, yeye ndo anamaliza. Amen. Amen, amen, amen. Namba 5, faida za kumpendeza Mungu. Unatengeneza ukaribu au uhusiano mzuri kati yako wewe na Mungu. Kumpendeza Mungu, wewe unapofanya bidii ya kumpendeza Mungu, unapofanya bidii ya kuishi kama Mungu anavyotaka, unatengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu. Mungu inafika mahali anawaita wanadamu rafiki. Mungu inafika mahali hafanyi jambo bila kukushirikisha. Mungu inafika mahali hafanyi jambo bila kukuambia lolote unaloliomba. Yaani hapa maana yake ni kwamba hapa kwenye kipengele hichi unatengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Yaani kwamba lolote utakalomuomba Mungu lazima atalifanya, kwa sababu umekuwa na mahusiano naye mazuri. Amen. Yaani kumpendeza Mungu kunatengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu. Mungu anakufurahia. Mungu anajivunia wewe. Mungu anakuona wewe ni mtoto mpendwa kwake. Mungu anakuona wewe ni wa thamani kwake. Mungu anafurahishwa na wewe. Mungu anakuona rafiki. Mungu anakuona ni mtu wa karibu. Hafanyi jambo bila kukuambia. Hawezi kufanya jambo bila kukuambia. Na asipokuambia ana sababu maalum ambayo baadaye utagundua kumbe hakuniambia kwa sababu hii. Amen. Yohana 15:4 hadi 7. Hizi ni faida za kumpendeza Mungu. Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu hukusanya na kuyatupa motoni akateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Amen. Nani anasema yote hayo? Ni Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Amen. Yohana hiyo hiyo 15 mstari wa 14 hadi 15, neno la Mungu linasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui alitendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba nimewaambia. Amen. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Amen. Hizi tuko kwenye faida za kumpendeza Mungu. Tupo kwenye namba 5, Namba 5, unatengeneza uhusiano mzuri na Mungu, kati yako wewe na Mungu. Unapoishi kwa kumpendeza Mungu, unakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo lolote utakalomuomba Mungu atalifanya, kwa sababu unakuwa ni rafiki yake, ni mtu wake wa karibu, uko vizuri naye. Amen. Yakobo 4:8, faida za kumpendeza Mungu. Tupo kwenye faida za kumpendeza Mungu. Yakobo 4:8, neno la Mungu linasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Yaani point hapa ni mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. The more unamkaribia Mungu, the more Mungu anakukaribia wewe. Mnakuwa marafiki. Hafanyi jambo bila kukuambia, hafanyi kitu bila kukualati. Jambo lolote liwe gumu, liwe zuri, liwe jepesi, kabla halijatokea anakuambia, anakuelekeza nini cha kufanya, anakupa na solution ya kufanya. Ndio maana kwenye faida za kumpendeza Mungu tumekuambia kwamba utapata kibali, utapata baraka, utapata ushindi, utapata ulinzi. Kwa sababu gani? Kabla jambo lolote halijatokea umeshatengeneza ukaribu, mahusiano mazuri na Mungu. Mungu anakuambia. Amen. Kwa hiyo unakuwa rafiki wa Mungu, unakuwa karibu na Mungu. Amen. Yohana 14:23. Yohana 14:23. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Hichi usisahau. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kwamba tunaishi ulimwengu wa roho kihalisi, kwa sababu kama wao wanapotuonea ulimwengu wa roho, na sisi tunawafuata huko huko ulimwengu wa roho. Amen. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Yohana 14:23. Yohana 14:23, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Amen. Kwa hiyo mtu ukimpenda Mungu, Yesu anakuja kwako, anafanya makao na wewe. Amen. Anakuwa anakupenda, anafanya makao na wewe. Lolote utakaloomba Bwana atalifanya. Amen. Tunaingia namba 6. Utakuwa na uhakika wa uzima wa milele. Ukimpendeza Mungu, faida za kumpendeza Mungu. Namba 6, unakuwa na uhakika wa uzima wa milele. Amen. Kwamba hapa duniani una enjoy, halafu sasa maana yake Yesu amesema ukiishi kwa kumpendeza Mungu duniani mara 100, kisha uzima wa milele. Anasema msisumbukie maisha yenu, mle nini, mvae nini, mnywe nini. Baba yenu wa mbinguni anajua hayo. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Amen. Anasema tusisumbukie kesho, yatosha kwa siku maovu yake, kesho itajisumbukia yenyewe. Anasema angalieni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawafanyi chochote, lakini Bwana huwalisha hao. Je, sisi ni bora mara ngapi kuliko hao ndege? Anasema angalieni maua ya kondeni, hayapandi, hayavuni, lakini hata Sulemani katika fahari yake hajaivikwa vizuri kama mojawapo ya maua hayo. Amen. Kwa hiyo sisi kazi yetu kumpendeza Mungu. Tukiishi kama Mungu anavyotaka, mengine yote Mungu anafanya. Amen. Kwa hiyo tukishapata sasa vyote hivyo ambavyo hizo ahadi alizotuahidi hizo sasa, alafu katika kumpendeza Mungu faida tunayoipata ambayo ndio faida kuu sasa, tunakuwa na uhakika wa uzima wa milele. Yohana 5:24. Yohana 5. Amen. Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amen. Yohana 6:40. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Amen. Mathayo 7:21. Mathayo 7:21. Neno la Mungu linasema, Ukimpendeza Mungu na kuna hakika wa uzima wa milele. Sasa usipompendeza Mungu ndo hapo. Okay. Mathayo. Okay, tuachane na hii. Warumi 2:6-7. Warumi 2:6-7. Warumi 2:6-7. Neno la Mungu linasema, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake, wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibiwa watapewa uzima wa milele. Amen. Tunapata uzima wa milele, tunakuwa na uhakika wa uzima wa milele kwa kumpendeza Mungu. Amen. Yohana wa kwanza 2:17. Maandiko ni mengi, nitaweka mengi mengine kwenye caption. Yohana wa kwanza 2:17. Neno la Mungu linasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, aliyekufa msalabani na kumwaga damu yake ya thamani ili atupe haki, atupe uhalali, atupe neema ya kuweza kusogea mbele za Mungu kwa ujasiri, ili tuweze kupaingia patakatifu patakatifu, pasipo kipingamizi, pasipo chochote. Kazi ya msalaba ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa pale Kalvari, akamwaga damu yake, akafa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani. Atukuzwe mwamba wa miamba, Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, ambaye aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akatupa haki, akatupa neema kwa kazi kuu ya pale Kalvari. Ndugu yangu, kaa chini, tafakari, iangalie kazi ya msalaba. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tutoke kwenye utumwa wa dhambi na magumu na mateso, ili yeye aweze kututetea na kutupigania, ili tuweze kuwa mali yake. Tusiwe washabiki wa Injili, tusiwe washabiki wa mambo ya Mungu, bali tuweze kumpa Yesu maisha yetu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili yeye ashughulike na maisha yetu. Tumpe uhalali wa maisha yetu. Kaa chini, tafakari, kuna faida gani kwenye magumu unayopitia? Mbona kazi ni moja tu ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukaamua tu kumpa Yesu maisha 100%, yeye anafanya yote kwenye maisha yako. Angalia kazi ya Kalvari. Yesu alimwaga damu msalabani. Yesu alikufa msalabani. Yesu alitununua kwa damu ya thamani ili tupate kuishi maisha aliyoyakusudia yeye kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Ndio maana tumeona faida za kumpendeza Mungu, kwamba Mungu atatupa kibali, tutakuwa nuru kila tunapotokea, kila tunalogusa litafanikiwa, kwa sababu tuna kibali chake Mungu. Mungu atatupa baraka, Mungu atatutajirisha, atatufungulia madirisha ya mbinguni. Tumeangalia kwamba Mungu atatupa ulinzi. Yaani yoyote atakayeinuka kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutufanyia chochote, Mungu yeye ndo anayetulinda na kututetea. Tumeangalia Mungu anatupa ushindi kwenye kila jambo linalokuja mbele yetu. Mungu yeye anatushindia. Tumeangalia kwamba Mungu tukitengeneza mahusiano yake, ya mahusiano karibu sisi na yeye, anatufanyia yote tunayomuomba, yote, I mean yote. Yesu anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Amen. Halafu mwisho wa siku sasa, tukiishi kwa kumpendeza Mungu, katika faida za kumpendeza Mungu, tunaweza kupata na uzima wa milele. Hebu tafakari. Amua kuishi kwa kumpendeza Mungu. Amua kubadilika. Mbona inawezekana? Usiishi tu kwa ushabiki. Unaenda kanisani ni kweli, unafanya huduma ni kweli, unaimba kwaya ni kweli, unaimba praise ni kweli, unatoa sadaka nyingi ni kweli, unafanya mambo mema mengi ni kweli. Lakini swali langu ni moja. Je, umempa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Je, wewe ni mali ya Yesu? Mbingu inakutambua kama wewe ni mali ya Yesu? Je, unaishi kama Yesu alivyoagiza? Je, unafanya yale Yesu aliyoagiza uyatende?
Je, unayatenda hayo? Maana ukitenda hayo ndio unakuwa mali ya Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Yesu anasema katika Mathayo 7:21, si kila asemaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yule atendaye mapenzi ya Baba yangu. Tumeangalia somo zuri leo la kumpendeza Mungu. Tumeona nini maana ya kumpendeza Mungu kwenye video iliyotangulia. Hapa tumeangalia kwenye video hii faida za kumpendeza Mungu. Tumeona ni faida nyingi sana za kumpendeza Mungu. Hebu amua. Kesho Mungu akitujalia uhai, nitakuja na kipengele cha hasara za kutokumpendeza Mungu. Utaona jinsi magumu yanavyotokea usipompendeza huyu Mungu. Mbona maisha ni kuamua tu. Mbona maisha ni kuamua tu. Amua ndugu yangu kwa moyo wako wote. Yesu anaangalia nia yako ya ndani, kwamba umeamua kweli kuishi kama Mungu anavyotaka. Umetoka kwenye ufalme mwingine umeingia kwenye ufalme wa Yesu. Umekuwa mali ya Yesu. Hata kama ukiteleza ukakosea jambo mojawapo kwa bahati mbaya, ukiwa kwenye mikono ya Yesu unaangukia kwenye mikono ya Yesu. Wakuhukumu wewe ni Yesu, hayupo mwingine. Utamalizana na Yesu. Lakini hatua ya kwanza kwamba unakuwa umeshajulikana wewe ni mali ya Yesu kwa kumpa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwa kuamua kujifunza kwa bidii yale Yesu aliyoyaagiza na kuamua kuyatii hayo na kuyafanya kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako zote, ndipo unakuwa mali ya Yesu. Amen. Amua kuwa mali ya Yesu. Ukiishi kwa kumpendeza Mungu unakuwa mali ya Yesu. Na ukiwa mali ya Yesu, haya yote unayoyaona yanakuwa ni faida kwako. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyetununua kwa damu yake ya thamani, akafa msalabani, akapata mateso, akasulubiwa kwa ajili ya upendo wa kutupenda sisi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, awabariki na kuwatunza. Roho Mtakatifu Mungu mwenye nguvu awe nanyi siku zote. Hakika alifuatilie neno hili likawe ni mbegu, akalimwagilie, akalichipushe, akalitunze, likazae matunda kwenye maisha yenu. Atukuzwe simba wa kabila la Yuda. Amen, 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 amen.